Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunawakaribisha tena kwenye kipindi chetu cha tiba ya Kiislamu, tukiwa na mazungumzo yetu yale ambayo tulikuwa bado twazungumzia, na mazungumzo yetu yalikuwa yanahusu kitu kinachoitwa sawiqa. Na sawiq kama tulivyoelezea ni aina ni unga wa baadhi ya nafaka ambazo nafaka hizi zimesiagwa, alafu zimepatikana unga, na unga ule umekaangwa ukakaangwa bila kutumia mafuta. Sasa tutaelezea kama tulivyosema huko nyuma ya kwamba kila moja tutaelezea mfano wake. Aina ya sawiki, kuna sawiki ya ngano, kuna sawiki ya shairi, kuna sawiki ya mchele, kuna sawiki ya mtama, kuna sawiki ya nini ya vitu vingine pia kama vile ndengu na vinginevyo. Tukielezea zaidi, kuna mahala ambapo tulikuwa tumefika katika mazungumzo yetu, ilikuwa tunasoma hadithi ambazo zinazungumzia faida za sawiq bila kuainisha ya kwamba ni sawiq aina fulani. Na hizi riwaya kama tulivyosema, nyingi yazo zinatamka sawiki bila ya kutaja aina ya sawik. Ndio hadithi nyingine ambazo tutakuja kusoma tutakapokuwa tukielezea kila sawiki, itakuwa zile zitakuwa zinaelezea pia zaidi zikitaja aina ya sawiki. Lakini hizi riwaya zina nyingi yazo zinaelezea sawiki kwa ujumla na faida zake, na hata ingawa ndani yake kuna baadhi ambazo zinazungumzia aina ya sawiki. Sasa hadithi ambayo tulikuwa tumefikia katika kikao kilichotangulia ni hadithi ya 14 ndio tulimaliza. Leo tutaanzia hadithi ya 15 katika maneno matukufu ya Mtume na Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alaihim. Hadithi ambayo tunaisoma sasa ni ya kutoka kwa mtu ambaye anaitwa Bakr ibn Muhammad. Anasema ya kwamba qala kuntu inda Abi Abdillah alayhi salam, anasema ya kwamba mimi nilikuwa pamoja au kwa nani? Kwa Abu Abdillah, yani ambaye ni Imam Sadiq alayhi salam, alikuwa amemtembelea, alikuwa naye. Faqala, anasema Imamu akasema alayhi salam, samani, faqala lahu rajulun, mtu mmoja akamwambia, yabna rasulillah, akamwambia ewe mwana wa Mtume, yani ambaye ni mjukuu wa Mtume ambaye ni Imam Sadiq alayhi salam. Akawa anasema ya kwamba yuladul walad fayakunu fihi albulhu wadhaaf, anasema huenda ikawa mtu anazaliwa mtoto, mtoto yule anakuwa na kasoro hii, anakuwa na bulhu, yani ana upungufu wa akili, yani ni mjinga au ni mwenye kupungukiwa na akili, si mwenye kufahamu mambo sana, na nini pia wadhaaf, na pia anakuwa na udhaifu, mwili wake ni dhaifu, yani amezaliwa ana kasoro kwenye, ana upungufu katika mwili wake, yani akili yake ni ndogo, haifahamu, pia afahamu mambo na pia ana udhaifu. Faqala ma yamnauka. Sasa Imam katika kumjibu, kwa sababu alikuwa akitaka kujua vipi tutamtibu vipi au tutazuia jambo kama hili vipi, Imamu akamwambia kwamba ma yamnauka min asawiq, yani akamwambia nini kinakuzuia kutumia sawiq? Tumia sawiq. Ishrabuhu. Sasa hapa namuelezea vipi ataitumia ndio itamsaidia mtoto. Ishrabuhu, itumie, inywe hiyo sawiq. Wamur ahlaka bihi, na pia uamrishe mke wako kutumia pia, yani kabla ya kukutana, kabla ya kuoana nini, samahani, kabla ya kupata mimba awe anaitumia bihi. Fa innahu yumbitu lahma, kwa sababu faida yake ni kwamba inakuza nyama, wa yashuddu alazma, na inafanya nini? Inakuza pia, inaweka mifupa kuwa na nguvu. Wala yuladu lakum illa alqawi, Na hamtazaliwa katika watoto wenu ila mtoto mwenye nguvu. Yani mtoto ambaye ni dhaifu hamtazaliwa. Kwa sababu ya nini? Hii ni dawa inayofanya mtoto hata akiwa ndani ya tumbo ya mama anakuwa akiwa mwili wake ni wenye nguvu, kwa sababu inakuza nyama, inakuza mifupa na pia inasaidia pia hata akili. Mtoto anakuwa hana matatizo ya upungufu wa akili, kwa sababu ina faida tangu kabla ya kubebwa na baada pia ya kuzaliwa. Hadithi nyingine inasema katika hadithi zenye kutegemewa ambazo ni sahihi, yakuu inasema kana Ali ibn al-Hussein alayhi salam idha safara ila Makka lilhajj wal umra tazawwada min atyabi zad. Yani inasema sasa kuelezea ada ya Imam, inasema ya kwamba kana Ali ibn al-Hussein, Ali ibn al-Hussein ambaye ni Imam as-Sajjad, Imam Zainul Abidin, inasema ya kwamba yeye alikuwa anapotoka katika kusafiri kwenda Makka kwa ajili ya hija na umra. Safari ya hija ilikuwa ni muda mwingi, yani mtu anachukua miezi katika safari mpaka afikie. Inategemea mahala gani mtu anapotoka, kwa sababu walikuwa wakitembea na wakiwa labda au wakitumia farasi au ngamia na vitu vingine. Sasa katika kusafiri kuna zadi ya safari, yani nini? Mahitaji, akiba ya safarini. Anasema alipokuwa idha safara, akisafiri ila Makkata lilhaj, akienda Makka kwenda kwa ajili ya hija, wal umra, na kwa ajili ya umra, tazawada min atyabi zad, alikuwa akibeba zad au akiba ya safari ambayo ni bora kabisa, iliyo bora kabisa ni gani? Minal lauz, alikuwa akibeba mlozi, yani almonds kwa Kiingereza, wa sukar, na sukari. Na tunaposema sukari tunamaanisha sukari ambayo imetokana na miwa, na tutazungumza pia kuhusu sukari ya miwa na faida zake pia vile vile. Wasawiq, na alikuwa akibeba sawiq al muhammad wal muhalla, alikuwa akibeba sawiq aina mbili. Alikuwa akibeba sawiq moja ambayo ilikuwa imewekwa humudha, yani imetewa uchachu ndani yake, vitu vya kuitia uchachu, na nyingine alikuwa akibeba almuhalla, yani yenye kutiwa utamu, yani imewekwa asali au imewekwa sukari kwa mfano. Sasa na zaidi ya asali, kwa sababu tutakuja kuzungumza ya kwamba ya sukari ina faida gani kwa watu gani na ina madhara kwa watu gani, kama tutakavyoelezea huko nyuma. Kwa hivyo tunaona ilikuwa ni ada ya Imam kubeba sawik katika safari, ni jambo ambalo ni muhimu, na tulielezea siri. Miongoni mwa siri za kubeba kwenye safari ni kwamba mtu anapotumia inapunguza kupatwa na kiu, mtu hapatwi na kiu. Na hadithi nyingine inayofuata ya 17 inasema ya kwamba imepokelewa ruya anna amir almu'minin, imepokelewa hadithi ya kwamba Amir almu'minin alayhi salam kana lahu jarabun fihi sawiqun, ya kwamba Imam Ali alayhi salam Amirul Mu'minin alikuwa na chombo, alikuwa na kimfuko ambacho ndani yake fihi sawiq, alikuwa anabeba sawiq ndani yake. Yeye akiondoka mahali popote akitembea nini, alikuwa na sawiq. Wa kana yukhriju minhu sawiq, na alikuwa akitoa ndani ya chombo hicho au mfuko huo, alikuwa akitoa nini? Sawiq ndani yake. Wa fayajaluhu fi qadhin wa yashrabuhu, na alikuwa akiitoa kwenye chombo kifuniko hicho au chombo hicho au nini mfuko huo, alafu kisha akiweka kwenye bakuli, alafu kisha anaikunywa. Sasa ilikuwa ndio ada yake akitumia kila wakati. Hiyo ni nyingine pia. Kwa hivyo ni katika sunna ambazo au ada ambazo Imam Ali alikuwa nazo katika kutumia. Hadithi nyingine zinasema ya kwamba ilikuwa katika suhuri Rasulillah, zilikuwa kutumia nini hii sawik, ilikuwa ni katika nini Daku ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuwa akitumia, na tulisema huko nyuma ya kwamba ni bora, ni mustahabu na ni vizuri mtu kutumia, ina faida sana kutumia sawiki na tende. Hiyo kwa upande huo inampa mtu nguvu na katika saumu atakuwa hana udhaifu. Faida ya sawiki pia vile vile inapunguza kiu. Tende nayo pia inampa nguvu. Sasa vitu hivi mtu akitumia kwa kuelezea faida hii moja ndo mbili, basi inatosha kuelewa faida iliyokuwa ama iliyoko katika nini, katika jambo hilo, katika kutumia wakati wa daku. Hadithi ambayo tunamalizia, hadithi mbili zote zinaelekea mwelekeo mmoja, zinasema ya kwamba imepokewa pia hadithi ya kwamba inna masawiqu nazala bilwahyi minas sama, ya kwamba sawiq imeshuka kutoka binguni, yani kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa wahi, yani Mtume amepatiwa wahi na kuelezewa ya kwamba watu watumie sawik na watengeze sawik kwa njia hii. Na nyingine pia vile vile inasema innama umila bilwahyi, ya kwamba imetayarishwa kwa njia kwa kupitia na mwelekezo wa wahi. Wahi ndio imeelezea ufunuo, Mtume amefunuliwa na kuelezewa ya kwamba watu watumie na ya kwamba ni kitu kizuri na muhimu na kinawafaa katika maisha yao, katika afya zao, ni dawa na ni faida katika mambo mengi. Kwa hivyo inaingia katika tiba za Kiislamu ambazo zimepuuzwa na au watu wamekosa kuzijua, na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuzijua tiba hizi za Kiislamu na tuweze kuzitekeleza, kwa sababu zina faida na hazina madhara ya pembeni, yani side effects kama vile zinavyo vitu vingine, hizi dawa nyingine ambazo tutakuwa tunaelezewa na wengineo. Sasa tumemalizia hadithi zile ambazo zinazungumzia kuhusu sawik kiujumla na faida zake. Sasa tukiorodhesha baadhi ya nukta ambazo tunaweza kuzidondoa katika hadithi hizi, kuna nukta ambazo twaweza kuzitaja ambazo zitatusaidia kufahamu faida au nukta ambazo zimeashiriwa kwenye hadithi hizi. Sasa nitakuwa nikielezea moja moja nukta ambayo inapatikana, na pia baada ya kuelezea hapo, kisha tutakuja kama nilivyoelezea pia vile vile kule nyuma, ni kwamba tutakuja na kuelezea kitu kimoja kimoja. Sasa tutakuja baada ya jambo la kwanza tutakaloelezea itakuwa ni kuhusu sawiqu alhinta, sawiqu ya nini? Ya ngano. Tuelewe vipi inatayarishwa, faida zake, inatumika vipi, alafu tuingie kwenye sawiki nyinginezo ya shairi na mingineo. Ama kitu cha kwanza ambacho tunafaidika kutokana, tunadondoa kutokana na hadithi hizi ambazo zimetajwa na maimamu na Mtume sallallahu alaihi wa ali, ni kwamba nukta ya kwanza, jambo la kwanza ni kwamba ni taamun mughadhi waqut, ni kwamba tunafaidika kutokana na hadithi ya kwamba hiki sawik ni chakula ambacho cha kila siku ambacho mtu anafaa kutumia na ni chenye nguvu na chenye faida. Ni chakula hasa, kando na kuwa ni dawa kama vile tutaelezea, ni chakula ambacho mtu anafaa kukipangia na kiwe katika nini ratiba ya chakula chake cha kila siku, kwa sababu ni muhimu na kinatosheleza mtu hata akiwa atakula hicho peke yake bila hata kutumia kitu kingine. Jambo ambalo ni la pili ni kwamba kando na kuwa ni chakula cha kila siku, ni kwamba ni katika muqawiyatu liljism, ni katika vitu ambavyo vinaipa upa mwili nguvu, mwili unapata kukua, yani ile nini bunia, mwili wa mtu unahitaji nini? Vitu kama hivi ndio upate nguvu, na inapotumika, mtu anapotumia mwili wake unapata nguvu na unaweza kukabiliana na mambo ambayo anaishi nayo katika maisha.
Kama vile tunapata hadithi ambayo tumeziona zinasema yumbitu lahma, yani inakuza nyama, wayashuddu ladhma, na inakau, ina nini, inaipa nguvu mifupa. Na pia nyingine inasema mwenye kutumia 40 sabahan imtalaa katifahu quwwatan, yani mwenye kuitumia 40 siku 40 au asubuhi 40, nini bega zake zitapata nguvu. Hizo ni hadithi mbili tatu zinatuelekeza katika jambo hilo. Alafu nyingine pia hadithi mwisho wake baada ya kuelezea yani bila kutaja huko nyuma ya kwamba utaitumia vipi, lakini natija ni kwamba inasema hadithi yunzilul quwwa fi saqain, inaweka nguvu kwenye miguu miwili, wal qadamain, na nyayo mbili. Sasa kwa hivyo nukta ya pili ni kwamba inalete nguvu kwenye mwili, inakuza mwili, inaupa nguvu, bega zinapata nguvu, miguu inapata nguvu, mifupa inapata nguvu, inakauka, yani inapata kukua vizuri, nyama pia inakuwa inaongezeka. Hii ndiyo faida iliyoko katika kitu kama hiki, vitu hivi. Sasa kuna nukta zinazokuja pia, lakini kwa ajili ya muda umefikia, tumefikia mwisho wa wakati, basi insha Allah nukta nyinginezo insha Allah katika kikao kitakachokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.